Jamii ya Sengwer ambayo ni mojawapo ya makabila madogo ya Wakalenjin humu nchini imezindua Biblia ya kwanza iliyotafsiriwa katika lugha ya mama. Kulingana na shirika la kutafsiri Biblia nchini, jamii 26 humu nchini zinapata Biblia zilizotafsiriwa katika lugha zao. Tizama.
Shule ya upili ya Kamoi iliyo katika wadi ya Sengwer, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Watu wa jamii ya Sengwer, moja ya makabila madogo ya jamii ya Kalenjin, wanasherekea. Hii inafuatia uzinduzi wa Bibilia ya kwanza iliyotafsiriwa kwa kabila hilo.
Tumepokea kitabu hiki kutoka kwa watafsiri.
Kulingana na msemaji wa jamii hiyo Amos Olempaka, Bibilia hiyo ilitafsiriwa kwa ushirikiano na shirika la kutafsiri Bibilia.
That they can able to read, and they can also be another way of preserving the language of those communities because it's diminishing. The only way that these people can save their culture and language is by them having some written documentaries like the Bible itself.
Hiki kitabu kitaenda kuwasaidia watu wetu wa Sengwer community waweze kuisoma, waelewe neno la Mungu vizuri. Najua kwamba neno la Mungu pia inawasaidia watu wengi kwa kushape moral values in the society.
Na huku jamii 26 pekee zikiwa ndizo zimetafsiri Bibilia kwa makabila yao, mkurugenzi wa shirika la kutafsiri Bibilia nchini Peter Mungoti anatoa wito wa juhudi za pamoja zifanywe ili kusaidia jamii zingine kutafsiri Bibilia kwa makabila yao.
Tunajua katika community sio wote ambao wanaweza kuelewa Kiswahili, sio wote ambao wanaweza kuelewa Kizungu, na hiyo ndio inafanya tutapata kutafsiri Biblia kwa hizi lugha zote, hata ikiwa lugha ni ndogo namna gani, ili wapate kusoma neno la Mungu ama kusikia, kwa sababu tunapotafsiri pia tunaweka hiyo Biblia katika ile ambayo tunaita digital, waweze kusikia ama hata kuona katika mitambo ambayo tuko nayo.
Watu wa jamii ya Sengwer wanapatikana katika kaunti za Pokot Magharibi, Trans Nzoia na Elgeyo Marakwet.